Kuamini hiki kilichotokea katika kitongoji cha PYD kijiji cha Changarawe tarafa ya Masanze wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, ambapo inasemekana kuwa mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Lilian Manga mwenye umri wa miaka 27 ameuawa kisha mwili wake kufukiwa ndani ya nyumba moja. Mkuu wa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, Comrade Shaka Hamdu Shaka, akiwa na kamati ya usalama wamefika katika eneo la tukio la kusikitisha la ufukuaji wa mwili wa Lilian ambaye inasadikiwa ameuawa na kufukiwa. Akizungumza kwa masikitiko, DC Shaka anasema walipokea taarifa kutoka kwa raia wema na kuanza taratibu za ufuatiliaji na hatimaye kufanikiwa kupata mwili wa Lilian na kufukua. Anasema aliuawa na mpenzi wake na kisha aliufukia na kutoroka pasipojulikana.
Tumekutana hapa kwa jambo moja kubwa ambalo kama ambavyo taarifa za awali zimetoka kupitia raia wema. Jana tulipata taarifa za uwapo wa mtu anayedhaniwa kufariki dunia katika nyumba hii katika kitongoji hichi cha PYD, kijiji cha Changarawe, tarafa ya Masanze, ndani ya wilaya hii ya Kilosa. Kwa bahati, jitihada za vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kufuatilia taarifa hizo na kujiridhisha na hatimaye kuthibitisha ukweli wa taarifa kwamba ni kweli katika nyumba hii ambayo mnaiona kunadhaniwa kuna mwili ambao ulikuwa umezikwa chini ya ardhi. Kama ambavyo taratibu zinaelekeza, taratibu zimekamilishwa, na kwa sababu kulikuwa na taarifa katika maeneo haya karibia miezi miwili mpaka mitatu sasa hivi kutoweka kwa mwananchi mmoja ambaye amejulikana kwa Lilian Manga, ambaye alitoweka na hakukujua ama hatukujua alikokuwa ameelekea, pamoja na jitihada zilizofanyika za kuendelea kumtafuta, lakini hatimaye jana ndiyo tukapata taarifa hizi kwamba kunadhaniwa kwamba huyu aliyemo ndani ya hii nyumba ni yeye Lilian. Na leo asubuhi, bahati nzuri, baada ya kukamilisha taratibu zote za kisheria, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na wataalamu wetu wa afya pamoja na taasisi nyingine wamefanikiwa kufukua mwili huo na tumejiridhisha kabisa ni ndugu yetu Lilian ambaye anakisiwa kuwa na miaka 27 na mara ya mwisho kuonekana ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 12 2025. Baada ya hapo hakuweza kuonekana tena kwa sababu taarifa za ndani zitatolewa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini wenzetu ambao wako kwenye maeneo haya wanatueleza kwamba hapa alipokuwa akija alikuwa akimfata kijana mmoja ambaye anaitwa Khalidi Mavuze ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 37. Huyo kijana naye kutokea wakati huo hakupata kuonekana tena katika maeneo haya. Kwa hiyo kwa sababu ya aina ya tukio lililotokea na kwa sababu ya namna ambavyo amepotea huyo kijana, na kwa 100% yeye ndiye ambaye alikuwa akiishi kwenye banda hili, ni wazi kwamba ushiriki wake hauna mashaka kwa kiasi kikubwa, ambapo kama ambavyo nimesema wenzetu wataendelea na uchunguzi zaidi.
Shaka anasema mara ya mwisho Lilian alionekana Disemba 11, 2025 na baada ya hapo zikapokelewa taarifa za Lilian kuwa haonekani. Amefahamisha kuwa inasemekana ameuawa na mtu anayedaiwa kuwa mpenzi wake Halidi Mavuze mwenye umri wa miaka 37 ambaye anadaiwa kutoroka kusikojulikana, huku akisisitiza kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vitahakikisha anapatikana na kufikishwa mbele ya mahakama kujibu shitaka lake.
Mwili umefukuliwa kutoka chini ya ardhi na taratibu za kisheria tayari zimeshafanyika. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa ni kukabidhi mwili huu kwa familia, ndugu, jamaa kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyingine za kumstiri ndugu yetu Lilian. Lakini wakati hili likitokea, kwa sababu wote mtakumbuka kwamba ndani ya wilaya ya Kilosa katika kipindi hiki cha miaka karibia mitatu, tukio kama hili ni la pili sasa kutokea, mwanamke kuuawa na kuzikwa chini ya ardhi ndani ya nyumba ambayo anaishi. Niendelee kutoa wito kwa wananchi wa wilaya ya Kilosa lakini na jamii kwa ujumla kwamba Nadhani ifike wakati matukio haya ya kikatili, ukatili huu wa kijinsia ambao umeendelea kufanyika, sawa, yawezekana tunakosana, yawezekana tunatofautiana, yawezekana kuna pahala mambo hayaendi vizuri, lakini huku tunakofikia ni mbali sana. Maumivu na machungu ambayo tunaiachia jamii, lakini pia sio jambo jema ama sio alama nzuri ambayo tunaiacha kwenye jamii. Leo hii tunashuhudia tena tukio la pili la ndugu yetu huyu Lilian, ukiachilia lile ambalo lilitokea kule Kimamba, lakini tukio jingine hili la leo la ndugu yetu Lilian naye akiwa ameuawa kikatili. Tuwe na uvumilivu, hasusan vijana, tuwe na uvumilivu pale ambapo tunatofautiana, basi zitumike njia za busara kuliko kuingia kwenye changamoto kama hizi ambazo tunazishuhudia leo. Uongozi wa wilaya hii ya Kilosa tunalaani vikali tukio hili la kinyama kabisa, tukio ambalo linasikitisha, tukio ambalo ukiangalia wananchi walioko hapa limemgusa kila mmoja kwa namna yake, tukio ambalo linaacha machungu makubwa, kwa sababu Lili ameacha watoto wawili wadogo ambao wanahitaji sasa matunzo pasi na kuwa na mama ambaye ndiye mwangalizi wa karibu. Na kwa sababu kama ambavyo nimesema kwamba maumivu ni makali, kwa hiyo hata jamii yenyewe nayo pia anaiacha na simanzi na huzuni na maswali mengi. So maswali ni mengi, lazima tujiulize maswali mengi, lakini mwisho wa siku tusijiulize maswali mengi, lazima tupate majibu kwamba ifike mahala vitendo hivi vya kikatili na ukatili huu wa kijinsia vikomeshwe. Naamini kabisa kabisa kwa uimara wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, naamini kabisa kabisa yoyote aliyehusika kwenye tukio hili, basi mkono wa sheria.
Tukio kama hilo lilitokea mwezi Aprili 2024 katika tarafa ya Kimamba, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro, ambapo mtuhumiwa alitoroka na baadaye kukamatwa na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Mtazamaji KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.